Naitwa John Joeli, ndio msimamizi mkuu wa kiwanda cha AJ Technology ambacho tunapatikana katika mji wa Mbeya katika eneo la Sido Viwandani Block T. Tunafanya kazi mbalimbali za uchapishaji wa machapisho mbalimbali kama vitabu vya risiti, kalenda, vipeperushi vya aina mbalimbali na kazi mbalimbali, mfano makadi ya mahospitalini. Kwa ni vitu mbalimbali ambavyo tunafanya printing. Wafanyakazi 8 mpaka sasa ambao wako permanent, lakini inategemea, kuna wakati kazi zinakuwa nyingi, kwa unakuta tunaweza tukawaita watu wengine wa kuweza kusaidia, lakini kwa eneo hili especially tunafanya zaidi ni printing, kwa sababu hichi kiwanda ni kwa ajili ya printing tu peke yake. Tunafanya printing kwa watu wote, tunafanya kazi na serikali lakini pia na private. Na upande wa serikalini tuna vigezo vyote, tumejisajili katika JIPSA pamoja na TANIPS. Kwa hiyo kazi zote za serikali tuna uhalali wa kuweza kuzifanya, lakini pia kazi za mashirika binafsi, kazi za watu binafsi zote tunafanya. Changamoto za umeme sio sana, kwa sababu hili ni eneo la viwanda. Changamoto ya umeme kukatika sio sana, labda tu kuna kipindi muda mwingine inakuja single phase, kwa sababu mashine zetu zinatumia three phase. Kwa kuna muda mwingine unakuta inakuja single phase, kwa mashine zinashindwa kuwaka, lakini sio mara kwa mara.
Tuna kazi nyingi hapa AJ Technology Company. Kama unavyoona katika bango letu, tunafanya kikubwa sana ni printing. Mimi ni mhasibu, napokea kazi, napokea wageni, nafanya customer care na vinginevyo. Sasa hizi tumeamua kwamba kuna wale wateja wetu wa private, achana na wale wa government. Private tunakuwa tunachukua kwanza advance. Unajua mtu akishachukua kazi ya advance kwanza, kuja kufuata mzigo wake na kumalizia na rahisi kuliko ukimfanyia kazi bure then mzigo wako anakubwagia. Tuko vizuri, hatucheleweshi kazi za wateja. Mashine zetu ni bora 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 kwa sababu kuna baadhi ya makampuni hapa Mbeya wanakuja kufanya kazi, ni makampuni ya printing, lakini wanakuja kufanya kazi hapa kwetu kwa sababu ya ubora wa kazi zetu. Wengine hawana mashine bora zaidi kama za kwetu. Kwa mfano, tunakuhakikishia 100% mashine hiyo ya kisu Mbeya nzima, sisi hapa ni mashine yetu bora kuliko mashine zote. Na utakuta watu wa huku huku wote wanakuja kukata kwetu. Ni imara, ni kubwa. Kwa tuna mashine nzuri kwa kweli sana.
Nafanya kazi AJ Technology, mimi ni operator, na hapa nilipo ni sehemu ya kisu, na hii ni kazi yake ni kusaizi kitabu ili kitoke kikiwa kama hivi. Ujuzi huu nimejifunzia hapa hapa na mwalimu wangu alikuwa anaitwa Yusufu Malozo ambaye yupo Dar. Kwa saizi mimi ndo operator. Kwa hivyo nawashauri vijana wenzangu wajaribu kutafuta ujuzi wowote ule.
Hapa nafanya shughuli za printing, lakini kitengo ni operator. Hapa na operate mashine hii hapa ambayo inaitwa TK. Hii mashine ina print vitabu vya risiti na vitabu vingine mbalimbali ambavyo vina karatasi ya ukubwa wa A4, ambao karatasi kwa mfano kama hii ya vitabu vya risiti. Ujuzi huu niliupatia umuhimu tangu nimefika hapa nikajifunzia hapa hapa na saizi ni mzoefu. Hapa na mwaka wa pili sasa.
Hii ni mashine ya gundi, tunaita mashine ya moto. Huwa tunatumia kubaindi vitabu. Kwa mtu maana vitabu hapa tunafanya stitching, kuna mashine ya stitching kule. Pia kuna mashine ya gundi. Kwa mteja anaamua afanye stitching kwa kutumia spin au gundi. Kwa hiyo ni ya gundi, tunaiwasha hapa. Kunakuwa kunapata moto, baadaye tunaingiza vitabu vyetu hapa. Hizi ni cover. Tunaweka cover hapa. Kuna style ambayo tunaweka sasa, sijui kama utaelewa, lakini tunabana vitabu vyetu hapa. Siwezi kuiwasha kwa sababu sina kazi naofanyia. Pia inatumia sana umeme mwingi. Yes. Kazi zote zinaweza zikafanywa na mwanamke au na mwanaume. Kwa mfano hapa mimi naweza nikatumia mashine, ni mwanamke. Kwa hiyo hakuna shida. Wajitahidi, wasiogope, wajaribu.
Kwa jina naitwa Daniel Joshua Mwamwaja, ni mkurugenzi wa AJ Technologies Company Limited. Ni kampuni ambayo imeingia Mbeya tangu 2013. Tulianzia majengo ya kule VETA Karibu na shule ya msingi VETA, wanaita Mangaveta. Baada ya mwaka mmoja 2014 mwishoni ndio tukahamia kwenye viwanja hivi vya Sido ya Soweto. Kampuni yetu inajishughulisha na printing kwa ujumla. Tumefanya kazi mbalimbali ndani ya mkoa wa Mbeya na nje ya mkoa wa Mbeya. Tunatengeneza vitabu vya aina zote. Kwa mfano sisi ndio tunaotengeneza vitabu vya Kanisa la Moravian, kitabu cha nyimbo, liturujia na kiongozi kalenda. Hivyo vitabu vyote vimetengenezwa ndani ya kampuni ya AJ Technology. Tangu tumeanza, watu wengi niseme kwamba wanafikiri kwamba viwanda vikubwa vyote viko Dar es Salaam, lakini Mbeya hiki ni kiwanda kikubwa nafikiri kuliko viwanda vyote vilivyoko ndani ya mkoa wa Mbeya, hata ikiwezekana kwa baadhi ya watu au viwanda vingine ambavyo viko Dar es Salaam. Kwa hiyo nawahimiza wananchi walioko ndani ya mkoa wa Mbeya na nje ya mkoa wa Mbeya, karibuni AJ Technologies. Changamoto mojawapo ni ya wateja, uelewa wa wateja. Wanafikiri shughuli hizi za printing ni lazima ziende Dar es Salaam, ndio wanaamini kule kuna wataalamu. Lakini sisi hapa tumejitahidi kuwa na wataalamu ambao wengine wamejifunzia ndani hapa hapa na wengine ambao tuliwatoa Dar es Salaam. Kwa hiyo ndio tunaendelea kufanya juhudi za kupeleka elimu, na ndio maana hata wewe tumekualika uje uone kiwanda chetu, iwe sehemu ya kukitangaza. Jumla ya vijana walioko hapa ambao ni permanent wako vijana 6. Umo wakiwemo maopareta wawili, yuko mhasibu na idara zingine zinazohusika na mambo ya printing. Lakini wengine pia kazi zikiwa kubwa huwa tunawaita wale wa part time wanaokuja kusaidia kazi hapa ndani. Kwa hiyo kama kukiwa na ile full time ya kazi, kwamba kazi ziko nyingi, wanaweza kufika mpaka vijana 20 humo ndani. Pia tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwamba sasa hata huku mtaani sasa mzunguko wa fedha umeanza kuongezeka. Kwa hiyo hata kazi sasa hivi tumeanza kuzipata. Kwa hiyo tunamshukuru sana kwamba angalau sasa hivi tunaweza kusema sasa private sector tumeanza kutembea. Bado hatujavuka mpaka kwa sasa, lakini kwa Zambia kuna kanisa la Moravian nchini Zambia, wao tumewatengenezea kitabu cha katiba ya kanisa lao kule Zambia. Lakini kwa upande wa Malawi bado hatujavuka. Malighafi zote tunazipata Dar es Salaam kwa wale dealers wakubwa wanao import makaratasi. Maana sisi material makubwa hapa sisi ni bidhaa hii ya karatasi, ndio kazi yetu kubwa. Logistics za kufika Mufindi ndio wakati mwingine zinakuwa ni ngumu, kwa sababu kule hakuna usafiri wa haraka kama Dar es Salaam, unless labda unakodi gari iende moja kwa moja Mufindi na kuleta hapa. Lakini Dar es Salaam naweza mimi nikaagiza saizi kwa wale madealers wakubwa wakapeleka kwenye magari ya kuja Mbeya, kesho asubuhi nikawa napata mzigo. Kwa hiyo ni hiyo tu, labda nafikiri labda miundombinu ya maana Mufindi ni lazima uwe na gari binafsi. Changamoto kibiashara ni kubwa ni upatikanaji wa kazi na taarifa. Watu bado hawana taarifa zilizo sahihi kwamba Mbeya nako kuna viwanda kama hivi.
Tukuyu Spring Water ni maji halisi yenye ladha murua yanayotiririka kutoka kwenye chemchem za safu za Mlima Rungwe. Ni maji yaliyoandaliwa na kuhifadhiwa kwa ubora wa hali ya juu. Yanapatikana kwa ujazo tofauti kwenye vifungashio madhubuti na kusafirishwa kwa watumiaji wote nchini. Kiwanda kipo kijiji cha Kibisi, kata ya Katumba, Tukuyu, pembezoni mwa safu za Mlima Rungwe, wilayani Rungwe, mkoani Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0685 515 332, kwa barua pepe info@tukuyusprings.co.tz au kwa tovuti www.tukuyusprings.co.tz na kwa sanduku la posta 430 Tukuyu Rungwe Mbeya. Tukuyu Springs Water ni tulizo halisi la kiu yako.
Maji safi ya kunywa,